Bible, Amos chapter 3 verse 3. Amos chapter 3 verse 3. Najua watu wa mitambo, najua wataharakisha pia tuandamane pamoja. And the Bible says, Amos chapter 3 verse 3. Inasema hivi: Je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipopatana ama wasipokubaliana? Watu wawili, Amos anauliza, waweza kutembeaje pamoja kama hawajakubaliana? Hallelujah. We have to agree, or unastahili kukubaliana na rafiki yako ndio muweze kupatana, muweze kutembeleana, muweze kutembea pamoja. So when the Bible says, can two walk together unless they agree? When I bring it to our word today, ni kumaanisha kwamba lazima tukubaliane na Mungu kutembea pamoja. Glory to God. There has to be an agreement. A covenant is an agreement. You agree with God that Jehovah, nitatembea na wewe. Kwamba kwa mengi machache, kwa magumu na mazito ambayo itakuja, I have agreed to follow Jesus. Hallelujah. That is a covenant agreement with God. And I want to take you to the book of Genesis chapter 5 verse 24. Tunaona mtu ambaye aliitwa Enoch. I know you have your Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Genesis chapter 5 verse 24 about Enoch. Okay, naongeza speed. Naona kama tunaenda haraka kwa sababu ya muda, lakini tunataka pia tufanye kile Roho wa Bwana anatuambia. The Bible says, Genesis chapter 5 verse 24, that Enoch walked with God and he was no more, for God took him. Hebrews chapter 11 verse 5 inasema hivi, by faith Enoch was translated that he should not see death and was not found because God had translated him. But before his translation, he had this testimony that he pleased God. Alimfurahisha Mungu. Maana Enoko, Genesis 5:24, alitembea na Mungu. Somebody say amen. Kutembea na Mungu kuna baraka. Mwimbaji anasema natamani nitembee na yeye. Natamani nitembee na Mungu popote aendapo nitembee na yeye. Glory to God. Enoch was a man like me and you. And he made a covenant in his life kwamba nitatembea na Mungu. Akaweka agano kwamba liwe aje nitatembea na Mungu. Glory to God. Na Mungu akaona kwamba huyu vile ametembea na mimi hataona kifo. Wacha nimnyakue. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible says, and Enoch was no more. Hebrews says, it was translated that he pleased God. Kwa hivyo kutembea na Mungu, kuwa na agano na Mungu kunampendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wengi tumetembea na wao, lakini safarini wametuacha. Tumetembea na wengi katika safari, lakini hata kabla hatujafika pahali tunaenda washashuka. Kuna mtu alisema kwamba dunia inakimbia sana, isimame nishuke kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wameshuka, wengi wametuacha, wengi wamerudi nyuma. Kumbuka mke wa Loti aliangalia nyuma, hangeweza kuandamana kwa covenant ambayo Mungu alinena. But today, wapendwa, nataka tufanye agreement na Mungu asubuhi ya leo. Hallelujah. That we shall walk with God from January to December. Tutembee na Mungu. Hallelujah. Kwa sababu kutembea na Mungu kuna baraka. Tukitembea na yeye atatutia nguvu. Tukitembea na yeye atatunenea. Tukitembea na yeye atatujulisha mambo ya ufalme. Glory to God. Hatuwezi tembea na watu kutoka January to December tukosa kunungunika. Kwa Sababu sasa utatembea na mwingine usikie kuna pahali haendi vizuri. Ama mmekubaliana time, haja keep time. But our God is faithful. Hallelujah. Mungu wetu si kama mwanadamu, akituahidi atatenda. Genesis chapter 12 verse 1. Genesis chapter 12 verse 1 ni kuhusu Abraham wakati aliambiwa na Mungu. Chapter 1 inasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka kwa nyumba yenu, toka kwa nchi yako, kwa jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayo kuonyesha. Verse 4, basi Abrahamu akatoka akaenda kama vile Mungu alimwambia. Haleluya. Abrahamu alitamani kutembea na Mungu, alitii sauti ya Mungu, akafanya agano na Mungu, akaambiwa toka kwa jamaa zenu, toka kwa watu wenu, toka kwa nchi yako. Verse 4 inasema Abrahamu akatoka. Glory to God. Abraham walked with God in a covenant way. Alitoka akaenda pahali ambako hajui ni wapi. Na hakuuliza Mungu unanituma wapi? Hakuuliza Mungu ni wapi unaniambia niende. Lakini Biblia inasema verse 4, akatoka akatii sauti ya Mungu. Glory to God. Walking in a covenant with God is obeying his voice. Bwana Yesu asifiwe sana. It is total obedience. Tutii sauti ya Mungu. Maana Abrahamu hakuuliza Mungu. Maana kama ni sisi, ambia Baba Goge aanze safari aangalie na huku. Atakuuliza ninaenda wapi? Saa hii tu, hata si kesho, atakuuliza hapa hapa. Unanituma hapa. Niko na shughuli na huku, unanituma na. But Abraham obeyed the voice of God. Bwana Yesu asifiwe sana. We can also obey his voice. We can also obey his instructions. Watu wengi tumepotea katika njia kwa sababu tumeshindwa kutii sauti ya Mungu. Tumekataa kutii vile Mungu amesema. Lakini Abrahamu katika unyonge wake, ama niseme katika uzee wake, aliamini sauti ya Mungu. Akatoka, mstari wa 4. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Vile Mungu alimwamuru, hakuuliza swali, akatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. And I want to tell you, baada, kwa sababu I don't want to take long about Abraham, baada ya kutii akatoka, he became a partaker of the blessing. Glory to God. Kuna baraka zinaitwa covenant blessing. Maana aliweka ile nadhiri ya kutii Mungu. Maana alitembea na Mungu. Maana aliunganika na sauti ya Mungu. Mungu naye akambariki. In the book of Hebrews inasema, through patience Abraham became a partaker of the blessing. Glory to God. Tutakapotembea na Mungu bila kumuuliza swali, bila wasiwasi, bila shaka, hakika tutapokea kutoka kwake. And Biblia inasema kwamba in the book of Genesis chapter, let me check that, chapter 15 verse 1. Mungu akatokea Abraham, anamwambia hivi, Genesis 15 verse 1. Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika jozi ama katika maono, likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako iliyo kubwa sana. Hallelujah. God follows his word to fulfill it. Kile alichosema atakitimiza. Jeremiah chapter 1 verse 11. He follows his word to fulfill it. Aliambia Abraham toka. And chapter 15 anamwambia usiogope Abraham. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hata asubuhi ya leo Mungu anasema tusiogope. Glory to God. There is a covenant walk we are going with God. Kuna safari tunaenda na Mungu. Na Mungu anasema kwamba usiogope, nitakuwa ngao yako. Ngao is protection.
Hallelujah. Mungu aliahidi Abrahamu mambo mawili. Number one, atakuwa ngao yake, his protection. And number two, atakuwa thawabu ama msaada wake mkubwa sana. Kumaanisha kwamba Abrahamu hatakosa kitu chochote. Glory to God. Kama Mungu amenena nasi mwaka huu ni mwaka wa mavuno. We need only, brethren, to believe in his word. Somebody say amen. We need only to believe in his prophecy. Kwamba mwaka huu ni mwaka wa mavuno na hakika tutavuna. Because his word has said so. Lazima tukubaliane na neno la Mungu. Hallelujah. Kile Mungu amesema, wapendwa, you cannot debate. Hauwezi leta debate kwamba alisema ama hakusema. Kumbuka Eve na Adam pale katika shamba. Adamu anasema kwamba ni mke huyu ulinipea, ndiye amenipea. Mke naye anasema ni nyoka. Kuna kujibizana katika shamba pale. Lakini when God is calling us for a covenant, tunaamini kile alisema na tutatembea katika hiyo sauti. Haleluya. Hata kama kutakauka, hata kama dunia itakuwa baya, hata kama uchumi utaharibika, mimi nilisikia sauti ya Mungu. Somebody say amen. Kuna wakati unakuwa katika kona, katika maisha imekufinya, lakini unasema nilisikia sauti ya Mungu. Hata kama hali ni baya, I heard the voice of God. Bwana Yesu asifiwe. Tulisoma kuhusu Yehoshafatu. Wafalme watatu wanaungana. Mmoja anasema kwamba tumekuja hapa tuuawe na maadui pamoja na wanyama wetu. Mwingine anasema kweli hakika tutaangamia. Lakini Yehoshafatu anasema hakuna nabii wa Mungu katika maeneo haya, tumuulize vile Mungu anasema. Maana Yehoshafatu alijua kwamba Mungu akisema jambo hivyo ndivyo itakuwa. Glory to God. Tukubaliane na sauti ya Mungu mchana wa leo. Kama uko pamoja nami sema amen. Tukubaliane na vile Mungu anasema katika jina la Yesu Kristo. Kisha Mungu anajaribu Abrahamu. Anamwambia toa mwanao awe sacrifice. Isaac to be sacrifice. Na Biblia inasema kwamba wakapanda katika mlima, Abrahamu akienda kumtolea kafara. Genesis chapter 22 verse 12. Genesis chapter 22 verse 12. Wakaenda mlimani. Abrahamu akaenda na mwanawe, akafika pale mlimani. Isaka akamuuliza, ninaona kuni, hata kisu ninaona cha kuchinja kondoo, lakini mwanakondoo wa kuchinjwa ako wapi? Hapo ndipo Abrahamu akaambia mwanawe that the Lord will provide. In the mountain of the Lord, the Lord shall provide. Hallelujah. Hapo ndipo Mungu, Abrahamu akaita Bwana Jehova Jire, Mungu apeanaye. Maana wakati aliinua kisu chake juu kumdhuru mwanawe, Biblia inasema kwamba akasikia sauti inasema, Abrahamu, usimdhuru mwanawe, kutoka kwa sababu nimeona hakika unanipenda. Genesis 12:22 verse 12. Haya. Acha nisome hii kwa sababu ndio muwe busy. Yes, that one. The Lord said, do not reach out with knife your hand against the boy and do nothing to harm him. For now I know that you fear God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akaambia Abrahamu, usimdhuru mwanao, maana nimejua leo. The Bible says, for now, sasa hivi nimejua unaniogopa. Another version way inasema, kwa maana najua unanipenda. Glory to God. God is a covenant keeping God. Ni Mungu wa kuweka agano. Na hangekubali Isaka atolewe kafara. Maana Yesu Kristo ndiye pekee aliyotolewa kafara. Na Mungu hangekubali mtu mwingine atolewe kafara. Bwana Yesu asifiwe sana. But he was doing this to test the faith of Abraham.
Wapendwa, asubuhi ya leo imani yetu ikijaribiwa, je, yaweza simama? Amen. Asuniangalie. When your faith is tested this morning, can it stand? Kwa sababu Abrahamu anachukua Isaka, wanaenda na yeye, anaambia watu wa kufuga mbuzi hapo na kondoo, anawaambia tunaenda mlimani na mtoto wangu, tuende halafu turudi. So the intention of God was not Isaac to be sacrificed, but the test of faith for Abraham. Na Abrahamu akashinda jaribio la imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Covenant walk with God. Tumesema number one, total obedience. Number two, we need to have faith. The Bible says in the book of Hebrew that faith is the substance of things hoped for, an evidence of things that are not seen. Imani ni bayana ya mambo ambayo hatuoni, mambo ambayo hatuna, lakini tunaamini tutaipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii nikikwambia uaminie Mungu suti, Joel, najua uko nayo. Na najua utatoa kwa drawer uchomoe tu. Wewe si unajua ile suti na tai iko. Hiyo unaiona. Lakini sometimes unaaminia Mungu kitu hakiko kabisa kabisa. Haukioni. Amen. Unaaminia Mungu jambo ambalo hujui litakuwaje. You don't know how it will be. Lakini una imani kwamba Mungu atatenda. That is faith. Hallelujah. Na Mungu anataka tumwamini hivyo. Maana Abrahamu alivyoambiwa atoke, akatoka akaenda nchi ambayo hajui. In the book of Hebrews inasema Abraham was looking to a city whose builder is God. Somebody say amen. Abrahamu alikuwa anatazama mji ambao mwenye kuujenga ni Mungu. This man was a man of faith. And if our faith is tested, I pray that we will stand in Jesus' name. Say amen. Kama imani yako itajaribiwa in your covenant walk with God, ninaomba imani yako isimame katika jina la Yesu. Hallelujah. So the more tunamkaribia Mungu, the more tunamjua zaidi. The more unakaribia Mungu, the more unajitakasa hata zaidi. Hauwezi jua una dhambi if you are far from God. Lakini the more unamkaribia, ndio unasikia kwamba unasikia kujitakasa zaidi. Ukivaa nguo ambayo ni chafu usiku, huwezi jua ni chafu kama hujakaribia pahali kuna nuru ama mwangaza. Si ni kweli? Lazima ukaribie mwangaza uone, ekejikirire nguo mugarie ciarinde. Kwa sababu sasa umeenda kwa mwangaza. Tukikaribia Mungu ndio tutajua, kumbe Mungu sistahili kufanya hivi, sistahili kuongea hivi, sistahili kuingia kwa ibada hii masaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimkaribia Mungu ndio unasikia kujitakasa, unasikia kwamba wewe ni mwenye dhambi. You need only to be cleansed by God. So a covenant walk with God, it needs us to cleanse ourselves. Tujitakase. Maana huwezi kuwa na covenant na Mungu na hujamkaribia. Lazima mkaribiane, mtembee pamoja. Tulisema Amos chapter 3 verse 3, two cannot walk together unless they agree. You cannot agree mmoja akiwa hapa mwingine Dubai. Lazima kama ni rafiki yako mkubaliane, mtembee pamoja. Patricia, si ni kweli? So Mungu pia lazima tumkaribie ndio tuweze kutembea na yeye pamoja katika safari. And today God is inviting us to have a covenant with him. Say amen. God is inviting you today to have a covenant walk with him. Kuna mambo ambayo unasema, Mungu ukinifanyia hivi, nitafanya hivi. I want to tell you, it's okay. Lakini wakati mwingine inabidi uwe na discipline ya ajabu. Ukiambia Mungu sasa nitakuwa nikiingia kanisa saa 1. Amen. Michigan sijawaangalia. Tunawakaribisha kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. So unakuta kwamba kuna maagano mumekubaliana na Mungu. Na mkikubaliana uyatimize.
Mungu, nitakuwa mtakatifu mpaka nitafanya harusi. Hiyo ni sauti ya kijana Kezia. Usimame na hiyo neno, usimame na hayo maagano mpaka uone harusi imefika. Mungu sometimes atakutazama aone kile ulichosema, je, unakifuatilia? Nitaingia ibada saa 1. Mama Shiro, Bwana Yesu asifiwe sana. Anatazama aone vile ulisema, hakika utaingia hiyo masaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu utazama aone kile mlikubaliana, je, unaweza kukipigania mpaka utii sauti yake, ukifanye mpaka kitimilike? Hallelujah. So when you walk with God, you gain approval from him. There is approval from God. Nowadays, people are getting approval from men. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the Lord. Watu wanataka approval. Kwamba usipotambuliwa, usipokuwa recognized, unasikia umeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Usipotajwa, nimefanya kazi kwingi kwingi, and I know. Unakuta kwamba usipotambua huyu kwamba ndiye head teacher ama principal, mtakosana. Agoge ni mugwetani. No nginya ũndambũre. So that is getting approval from men. But when we walk with God, we get approval from him. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kwamba hauhitaji kuwa recognized. Already your presence inasema. Hallelujah. Hauhitaji watu waambiwe unakuja. Ukiingia tu hewa inabadilika. Because you carry God. Bwana Yesu asifiwe sana. You carry God. When you are in a covenant with him, you carry him. Na ndiposa aliambia Joshua, Joshua chapter 3, Joshua chapter 3 verse, najua ninakimbia, lakini pia nakimbia ndio tuweze kutengeneza masaa. Sisi wote ni wa Mungu na najua atatusaidia. So we are talking about approval. He gives you a confirmation. Anakupatia confirmation. That's why anaambia Abraham, I will make you the father of great nations. Mungu akitembea na wewe, anakuambia, anatangaza mambo yako ya maisha ya hapo mbele, the future, na anakutangazia the present. Akaambia Abraham, I will make you the father of great nation. Lakini Abrahamu hakuwa na mtoto. That is long term. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni long term. Genesis chapter 17 anamwambia walk before me and be blameless. Ni kumaanisha kwamba daily, daily, daily walk before me. Glory to God. Somebody say amen. Mungu atatutangazia in our future. Kwa sababu amesema ako nasi mpaka mwisho wa dahari. Atatutangazia our future. Na kisha anataka in the present we walk before him. Hallelujah. It is a walk before God. Na akaambia Abraham, be blameless. To be blameless ni kuwa na, usiwe na dhambi, usiwe na uovu, usitende makosa, tembea mbele zangu ukiwa mkamilifu. Hata kama hana mtoto, alitembea mbele za Mungu, akaingia in his future. Mungu akamfanya baba wa mtoto, akampa mtoto hata katika uzeeni. Glory to God. Our God is a covenant keeping God, and he wants us also to walk, to have a covenant walk with him. Joshua chapter 3 verse 7 nasema hivi, Bwana akaambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli. Israeli wote wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. We are talking about approval. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord.
Si uniangalie. Hata mimi kukuja kwako sitakwambia niite pastor. Amen. Ati niite pastor, sitakwambia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Because when you walk with God, he introduces you. Ni yeye anakuintroduce. You don't need to struggle. Ati watu wajue wewe ni accountant. Ruth. You just need to surrender to God. He introduces you to people and even to your enemies. Si mtu aseme amen. Hatustahili tushinde tukibishana kwamba wewe unaitwaje, cheo yako ni gani? Hapana. Tunajiingiza kwa Mungu. Tukiingia kwa Mungu tutembee na yeye. He will introduce us. Bwana Yesu asifiwe sana. Atatufanya introduction kwa watu. Atajulisha watu sisi ni nani. Hata ile kazi unafanya mweu, haustahili ushinde ukibishana sana. Mwendee tu Mungu. Haleluya. Mwendee tu Mungu. Simu utakuwa unasikia tu ukiwa mbali. Si unapokeaga simu? Kuna ingine ulipokea jana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokea tu simu ukiwa mbali. Kuna kazi nataka unifanyie Joe. Maana ulipotelea kwa Mungu wewe. Amen. Si useme amen. You are walking with God. He has approved you. Akaambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya wana wa Israeli. In chapter 4 verse 14, let us combine it. Chapter 4 verse 14, Joshua chapter 4 verse 14 nasema, siku hiyo hiyo Bwana akamtukuza Yoshua mbele ya macho ya Israeli. O muthenya o ucio. God is faithful. Hallelujah. Siku hiyo hiyo Mungu akamtukuza Yoshua mbele ya macho ya wana wa Israeli. Kile Mungu wetu amesema, wapendwa, hakika atatenda. Somebody say amen. Kile Mungu amekuahidi, hata kama mvua itakuja nyingi, hata kama pesa zitakaa kama hakuna, kile Mungu alisema lazima atatimiza. Ahadi zake ni ndio na amina. Hallelujah. His promises are yes and amen. Siku hiyo hiyo Mungu akatukuza Yoshua. He confirmed to the children of Israel kwamba huyu ni mimi nimemuita. Glory to God. He received a confirmation. He received approval. May God approve us in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Let me hurry up. Na niseme hivi, ni mtu huamua kwamba nitaishi hivi ama nitaishi aje na Mungu wangu. Ni wewe utaamua vile utaishi na Mungu wako. Si Mungu atakuamulia. He has given us the chance of making choice. Ujiamulie wewe. Utajua Mungu wako aje. Je, mtajuana level gani? Because at the level you know you are God, it is the level also God will operate in your life. Ile level unajua Mungu wako, hiyo level ndio Mungu atakuongelesha. Hiyo level ndio Mungu atakukujia. Bwana Yesu asifiwe sana. The level you know you are God. Ni mtu huamua. Ni mtu hujiita mkutano. Anasema jinsi maisha yangu imekuwa, sioni kama ni hivi Mungu anataka. I need to go before God. Anitakase, anioshe, anifinyange, anibadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maombi ingine huwa tunafanya, hatufanyi kwa sababu tunataka Mungu atupe kitu. Ni kweli tunahitaji mali, lakini sometimes you pray and fast. Unamwendea Mungu, unamwambia Mungu, nimekuja unibadilishe. Amen. Unakuja unaambia Mungu, nimekuja unibadilishe. Because you know how you talk. You know how you talk. Shiro, si kweli? You know how you talk. Wakati wengine hawakuoni. You know how you behave, mweu, when no one is seeing you. So today naomba tujiite kwa mkutano. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuambie Mungu tumekuja utubadilishe. Because we want to have a walk with him. We want to have a walk with God. Unajua tu wakati unaingia ibada. Si unajua tu? Sasa hivi mnajua mmeinamisha uso. Lakini unajua tu vile unafanya ibada yako. Vile pahali umeweka Mungu, you know.
Pastor atakusukuma, ni kweli, kuja mapema, lakini wewe na Mungu wako, how do you relate? Simu nitakupigia mweu nyingi asubuhi, uko wapi? But you and your God mnajuana aje? How do you know your God? Which level umeweka Mungu wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. So mtu huamua kwamba kuanzia leo sitaki mzaha, sitaki mchezo na Mungu wangu. Ameniweka uhai, amenipea maji, chakula, hata mavazi niko nayo, amenipatia pahali pa kulala, amenipatia pumzi na amani. Kwa nini nimchezee siku yake ya ibada ikifika? Monday to Saturday amekupea siku 6, lakini siku moja tu, kwa nini nichezee Mungu wangu? Saa hiyo ndio unaamka kufua nguo, na jana ulikuwa na siku. Simu niangalie. Bwana Yesu asifiwe sana. Saa hiyo ndio unaita wageni Sunday wakutembelee, na umekuwa na siku 6 unaweza ita wageni wako, lakini Sunday ndio wageni wanakuja. Sunday ndio umeanza tusafari. Tusafari. Si mnajua tusafari? Bwana Yesu asifiwe sana. The level you put your God, it is the level he will operate in your life. Ukimweka hivi na yeye hiyo level, hiyo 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 ndio atakuja. Ukimweka kwa box ndani, hapo, utakisikia hata wewe. The level you put your God is the level he is going to come in your life. Kama ibada unaingia saa 3, hata yeye mambo yako, hata kuwa nabii kukuja. Sisemi wewe, unaona una smile lakini sisemi wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kuwa na bio. Lakini ukimuonyesha upendo, umuonyeshe kwamba una mzigo, umuonyeshe kwamba I need to come before God very early, hata naye atashughulika na mambo yako. When you talk about the Holy Spirit, ambayo ni roho wa Mungu, tunasemaga kwamba the Holy Spirit is emotional. Kwa hivyo Mungu ana hisia pia. Amen. Hata Mungu huhisi. Ona Ngai nĩaiguaga kaũndũ. Charity. If the Holy Spirit has emotions, that's why Biblia inasema kwamba usikasirishe roho wa Bwana. Ni kumaanisha kwamba the Spirit has emotions. Mungu pia has emotions. Anahisi. Na anaona kwamba vile umejitegemania Monday to Saturday, lakini Sunday ni unaiachilia tu. Atakosaje kufeel? Amen. Sasa hii najua mmeinamisha uso, lakini Mungu atakosaje kuhisi pia? Lazima ahisi kitu. Maana unakuja Monday unamuomba, Tuesday unamuomba, mambo yako anashughulika, lakini Sunday siku yake unajipea shughuli, lazima atafeel. Na akifeel hatutapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, so let me say this. Our God is a covenant keeping God. Na anatamani mtu ambaye anatembea na yeye katika agano. When you read Genesis chapter 18, naweza kosa kuwa sitasoma, chapter 18 verse 14, akaambia Sarah mke wa Abraham, next year at time like this I will come and you will have a son. Next year at time like this. When you come to Genesis chapter 21 verse 1, inasema God remembered Sarah, akamtimizia ahadi aliloahidi. So Mungu anataka tumjue kwamba kile amesema, amesema na habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. So covenant walking with God requires number one, daily obedience. Umtii Mungu. Noah anatii Mungu wakati other people are evil and ungodly. Noah anatii Mungu, anatengeneza hata the ark na anasave familia yake. 8 people are saved. Noah walked in total obedience. Tunahitaji tutii Mungu. Hata kama sauti nyingine itakuja, tutii sauti ya Bwana. Number 2, tumesema faith in God.
Kuwa na imani. Number 3, have trust in God. Mtumainie Bwana. Number 4, have a consistent fellowship with God. Kuwa na ushirika na Mungu. Enoch alitembea na Mungu, alikuwa na ushirika na Mungu. Abrahamu alikuwa na ushirika na Mungu. Ninakumbuka Ruth akiambia Naomi kwamba usiniache, popote utaenda nitaenda, watu wenu ni watu wangu, pale utazikwa hata mimi nitazikwa. That is consistent fellowship, ushirika ambao haukatiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikue kwamba tuko na ushirika na Mungu only on Sunday, but Monday to Saturday ako mbali na sisi. Tunarudi tena Jumapili kujitakasa. We, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusijitakase Sunday. God want a consistent fellowship. Kila siku tembea na Mungu, tembea na Mungu na utaona uaminifu wake katika jina la Yesu Kristo. So when we walk with God in a covenant way, he will release covenant blessing. And number one is supernatural protection. Akaambia Abrahamu, nitakuwa ngao yako. Kwa hivyo tukitembea na Mungu tuko na uhakika atatulinda na mabaya, atatulinda na magonjwa, atatulinda na maovu. Haleluya. Atatulinda hata na mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, supernatural supply. Atatupatia kile tunahitaji. Akaambia Abrahamu, nitakuwa msaada wako mkubwa sana. I will be your great reward. So tukiwa na Mungu hatutakosa. Anaambia Elijah, toka enda kwa kisima, nimeagiza ndege wakupea chakula. Ndege wakaletea Elijah chakula asubuhi na jioni, nyama na mkate. Kisima kikakauka. Akaambia Elijah tena, toka enda Zarephath, nimecommand mama mjane akulishe. Mungu hawezi acha mtumishi wake. Semeni amen. Mungu hawezi acha mtu ambaye wanatembea na yeye. Our God is a caring God. Anajua hakika unampenda. Anajua hakika kile unahitaji. He will supply to your needs. Philippians chapter 4 verse 19. And my God shall supply to your needs according to his riches in glory. He will supply our needs. Nataka nimalizie. Wapendwa, tukubaliane kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna the old prophet alikuwa anaitwa the old prophet of Bethel. Akaambiwa jiani ukienda usikule kitu. Lakini yeye akakuta pahali kuna kitu ya kuuma akauma. And he died. Kwa sababu the covenant or covenant inahitaji mtu ambaye haivuji, haibreak, you cannot break. Mkikubaliana na Mungu usivuje hilo jambo. I know kuna tabia ndani yako. Unasikia kwamba hii tabia nataka kuacha. Yaweza kuwa si tabia ya dhambi, lakini kuna katabia tu, a habit. You are feeling this one I need to stop. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukikubaliana na Mungu kuacha hiyo tabia, iache. God wants us to walk before him in a covenant way. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Hallelujah. So kuna watu Mungu ataambia hii wacha. Kuna hali fulani Mungu atakwambia wachana na hii hali. Wachana na huu uhusiano. Amen. Atakwambia hii wacha kutembea na huyu. Na akikwambia hivyo tutii sauti yake. Atakuongeresha. Tuliongea on Sunday kuhusu ndoto. Atakutokea kwa ndoto. Akuonyeshe sasa wewe you need to improve. Ingia kwa maombi. Akikuambia uingie kwa maombi, ingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikupatia mzigo wa huduma na madhabahu hii, chukua huo mzigo, mwambie Mungu nataka uniongoze. Because God is faithful. Nataka tuende mbele za Bwana katika jina la Yesu and tell God, Lord, I come before you. I come before you, oh God. Niko mbele zako.
Nataka unitakase, nataka niwe kwa utumishi wako, nataka unitumie, nataka nitembee na wewe. Fungua kinywa chako, ambia Bwana, I want to walk, I want to have a covenant with you, I want to agree. I want to agree with you in the name of Jesus. Nataka nikubaliane na wewe in Jesus name, maana kile ambacho niko nacho ni wewe umenipa. Hata hali ya matoleo, kubaliana na Mungu. God want to have a covenant with you. Usipeane matoleo hapa kwa kanisa because ni sheria. Peana na ufunuo. Giving as a revelation, not as raw. Ambia Mungu akuwezeshe katika jina la Yesu. Kuanzia leo, you will have a burden, you will have a passion. Utatembea kwa uaminifu, utatembea kwa utakatifu. Akaambia Abrahamu, walk before me and be blameless. Be blameless before God. Kama kuna tabia unastahili kuiondoa, iondoe kwa maisha yako. Ambia Mungu, nimekana hii tabia, nimekiri hii tabia, nimeacha hii tabia. Lord, I am bless you in the name of Jesus Christ. Oh, katika jina la Yesu. Hata wale wanatutazama in the online, we want to walk with God. We want to have a covenant walk with God. Jitakase, oh, in the name of Jesus, that God will walk with you, that God will approve you, that God will reach you to your destination in the mighty name of Jesus. Father, today we align ourselves to you and to your will. We align ourselves to the God of covenant. And we pray, oh God, hatutakuwa na mzaha tena, hatutakuwa na ulegevu tena, hatutakuwa na mchezo na kazi yako, hatutakuwa na ukawaida tena, hatutakuwa na kuzoeana tena. Lord, I want to have a covenant with you. I want to walk blameless before you in the name of Jesus. Father, I thank you in the name of Jesus. Kama uko hapo na unataka kutembea na Mungu, you want to renew your walk with God. You feel inside your heart unatamani kutembea na Mungu, unatamani kumjua zaidi, unatamani Mungu akupe approval, unatamani Mungu akuongoze. Ni siku nyingi umejiongoza, lakini sasa I want you to surrender before God. Naambia Mungu, niongoze kwa hii biashara, niongoze kwa hii ndoa. Even handling your children imekuwa issue. I want God to help you in the name of Jesus. Have a covenant with God. How to handle your life, how to handle salvation, how to walk before Him in the mighty name of Jesus. Kama uko hapo and you want to renew your walk with God, you feel ndani yako you need regeneration, you need some renewal, you need some strength, you need also grace, you need also wisdom, how to walk with God. Just lift up your hand as we pray together in the name of Jesus. Na niwaambie kwamba the Lord is here. The Lord is here. He will walk with you. He will hold your hand. Atakushika kwa mkono wake. Atakuongoza katika jina la Yesu. Muinulie mkono vizuri, because our God is faithful. Our God is a covenant keeper. He is a promise keeper. He is a way maker. Atakutengenezea njia, atakuhifadhi, atakupatia kile unahitaji, atakuwa msaada wako, maana hakuna mtu alitembea na Mungu akabaki hivyo, katika jina la Yesu Kristo. If you are there and you feel that today, Lord, I want to have a covenant with you. Kuna makubaliano unasikia nataka kufanya na Mungu. Kuna mambo ambayo hujakuwa ukifanya vizuri, yaweza kuwa si dhambi, lakini kuna jambo unasikia, Lord, I want to renew my journey with you. I want to renew my fellowship with you. I want, Lord, unishike mkono. Oh Father, this is the time in Jesus name. Inua mkono wako katika jina la Yesu Kristo. Muinulie Bwana mkono vizuri. Shakatarababoza. Father, we bless your name. We give you praise and we give you the glory. We give you honor and adoration. Kuanzia leo katika maisha ya mpendwa haya, naomba kubadilike. Hali yake ibadilike. Mtazamo wake anavyokuona ubadilike.
Imani yake iinuke. His commitment, Baba, iinuke. Her commitment, oh God, to your work ibadilike sasa katika jina la Yesu. Today, oh God, we align ourselves to your will. And I declare this, my sister ataona mabadiliko. My brother ataona mabadiliko. Mshike mkono, muongoze. Akisikia sauti yako, muwezeshe hata kutii katika jina la Yesu. Tunajua hata kutii si jambo rahisi. Lord, I pray that you enable us to obey, enable us to trust you. Help us, oh God, to have a fellowship with you. Na niombea wapendwa hawa wasimamishe. Hata wakati dunia itawauliza maswali, Baba, utawasimamisha na watakuwa na ujasiri wa kujibu dunia katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asanti, maana umetufanya upya nguvu zetu, umetufanya upya ushirika wetu na wewe katika jina la Yesu. Father, we thank you, we honor you. Kama uko hapa na hujaokoka, just lift up your hand before God. Maana Mungu hawezi perekana na mtu ambaye hajakiri dhambi zake. Mungu hawezi perekana na mtu ambaye ako na unajisi katika maisha yake, ako na uovu katika maisha yake. Kama uko hapa na hujaokoka, this is the day to receive your salvation in the name of Jesus Christ. This is the day to receive Christ in your heart. Lift up your hand. Lift up your heart before God. Unajua njia zako na Mungu. You know yourself. You are a witness. Wewe ni mshahidi wa maisha yako, hata katika siri za moyo wako. You know yourself. Just lift up your hand. I commit you before God. Ndio uweze kuandamana pamoja na yeye, uweze kuendanisha na yeye katika uhusiano na agano katika jina la Yesu. Inua mkono wako juu katika jina la Yesu. If you have not received Christ, just lift up your heart before God that he will cleanse you and wash you of your sin in the mighty name of Jesus. Baba, tunasema ni asante. Tunakuinua na tunalitukuza jina lako. Tunaweka mizigo yote chini, uovu wote chini, uzito wote chini. Ukasema kwa neno lako tuweke chini uzito wote na dhambi ambao ituzingayo kukimbia katika mbio. And I pray, oh God, kwamba kuna pahali unaigiza hili kanisa, kuna pahali unaigiza wamama, kuna pahali unaigiza wazee na hata vijana na watoto wetu. And Lord, we are ready to walk with you. We are ready to have a covenant with you. Tushike mkono, tubariki, tuongoze, tuhifadhi in the mighty name of Jesus. Father, we honor you and we bless you. In Christ's name we pray and believe. In Jesus' name we pray and believe. Pigia Bwana makofi mazuri.